Mnapofanya biashara kwa wale wafanya biashara, hakikisha mnatenda haki ili biashara ziweze kufanyika vizuri. Lakini katika kufanya biashara, ikitokea umepata mikwaruzo yote na ukaenda kwenye vyombo vinavyohusika ukahisi ukuridhika, ndipo unaenda kwenye baraza ili liweze kutoa suluhisho linalotakiwa. Lakini biashara ina ushindani, lakini ushindani lazima uwe haki. Mbinu zozote zinazohadaa ushindani na kunyima usawa wa kibiashara, baraza linawajibika kuleta tafsiri ya kisheria na kusimamia maamuzi hayo ili kuleta manufaa zaidi kwenye sekta tunavyoisimamia.
Tuzingatie matakwa ya sheria ya ushindani kama yalivyo kwenye sheria, na tuendelee kupunguza au kuondoa, kuepuka vitendo vya kupanga bei, kugawana masoko na kufanya mikataba ya kuathiri ushindani kama ambavyo nishasema, na tufanye biashara kwa uadilifu, uwazi na kwa kuzingatia maslahi ya mlaji. Kwani ni ukweli usiopingika kwamba kama kunakuwa uchumi umekaa vizuri na ushindani umewekwa kwa ajili ya sheria, basi unatusaidia, unapunguza gharama, kwa sababu watu wote tunafanya biashara yani kiushindani wa kihalali, kila mtu tutapata vitu ambavyo ni quality, itatusaidia yani unaongeza ubora.
Tumeshafanya semina za kuwajengea uwezo wadau wetu katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Mbeya, Mwanza, Kigoma, Arusha, Kilimanjaro, Dodoma, na leo hii kwa furaha kubwa tumefurahi kwa kujumuika nasi wadau wetu wa Dar es Salaam